Ubungo Peoples. Sasa nisikize, nikisema Ubungo Peoples mnasema tunataka katiba yetu. Sawa sawa eh? Ubungo Peoples. Hapa katikati sisikii washikaji vipi hapo? Ubungo Peoples. Alafu malizia hii nikisema tena hii mara ya mwisho Ubungo Peoples mnasema tunataka katiba mpya na tume huru. Ubungo Peoples. Mheshimiwa Katibu Mkuu, meza kuu, itifaki imezingatiwa na kwa sababu ya muda nimepewa dakika chache sana. Mkutano huu ni kwa ajili ya Mheshimiwa Boniface Jacob ambaye alikuwa mbunge wa Bunge la Wananchi aliyegombea ubunge wa jimbo hili la Ubungo 2020, lakini na mzungumzaji wetu mkuu ambaye ni katibu mkuu Mheshimiwa John John Mnyika. Ndugu zangu wananchi na Watanzania wa jimbo hili la Kibamba, na hapa tuko kata ya Manzese. Ninayezungumza ninaitwa Ernest Mgawe, ni mwenyekiti wa jimbo la Kibamba, lakini pia ndiye niliokuwa mgombea wa nafasi ya ubunge jimbo la Kibamba 2020. Na ninaamini kabisa kwamba 2020 nilishinda kwa kura nyingi sana. Hata Mheshimiwa Boniface Jacob naye alishinda kwa kura nyingi, na takriban wabunge wengi tulishinda kwa kura nyingi. Lakini kwa sababu ya chama tawala ambacho ni Chama cha Mapinduzi kiliamua kutunyang'anya nafasi zetu na kutuibia kura zetu. Ndugu zangu wananchi wa jimbo hili la Ubungo, kata hii ya Manzese na kata nyingine, kwanza nichukue nafasi hii kuwashukuru sana kwa ajili ya mahudhurio yenu. Ninaona mko wengi sana, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Ninajua kabisa kwamba mtoa muda wenu, na nichukue nafasi hii tena kuwashukuru kwa sababu najua mwaka 2020 mlipiga kura, lakini wako ambao walienda kuomba kwa imani zao ili kuhakikisha mnapata wabunge, mnapata na wadiwani, lakini matokeo yake ikawa ni tofauti. Ndugu zangu, wananchi wa jimbo hili la Ubungo na Watanzania wenzangu, ninaamini kabisa kila mmoja anakijua chama chetu Chadema. Chadema ni chama kinachoaminika, ni chama kikuu cha upinzani ambacho kwa sasa hivi ndiyo kimbilio na ndiyo tegemeo kwa Watanzania wote, kwa sababu kinasimamia katika misingi minne ambayo ni misingi mikubwa kwa Watanzania. Sasa nitagusia kidogo tu katika msingi tu wa kwanza. Chadema inatengeneza imani kubwa na kuamini kwamba msingi wa kwanza ni haki. Chama chetu kimejikita katika kuwaaminisha Watanzania kwamba ndicho chama ambacho kimetengeneza msingi mkubwa wa haki kwa Watanzania. Na CCM hakina misingi ya haki, na ndiyo maana katika uchaguzi wa 2020, kwa sababu ya kutotenda haki kwa Watanzania, kwa sababu ya kutojali haki kwa Watanzania, waliamua kupola na kunyang'anya uchaguzi wa kuanzia serikali za mitaa, wakaenda kwenye uchaguzi mkuu wa madiwani na wabunge hadi katika nafasi ya urais. Ndugu zangu, maana yake ni nini? Uchaguzi ule ulikuwa ni uchaguzi ambao CCM walifanya uhuni. Wabunge na madiwani na wenyeviti wa serikali za mitaa waliopo madarakani ni viongozi waliopatikana kwa kura za wizi. Maana yake mwenyekiti wa serikali ya mtaa ni mwizi, diwani ni mwizi, mbunge ni mwizi, rais ni mwizi, kwa sababu katika uchaguzi ule hakuna aliyeshinda kihalali, bali walikwenda kupokonya. Naomba niwaambie jambo moja, siku zote mwizi ataithamini familia yake. Ndiyo maana maisha yamekuwa ni magumu. Mambo mengi ambayo tunategemea kwenye nchi yetu wameapa watu wengine wa nchi za nje. Leo bandari inauzwa ni kwa sababu nchi yetu inatawaliwa na wezi. Yaani rais ni mwizi, wabunge ni wezi, kwa sababu walipatikana kwenye kura za unyang'anyi. Maana yake kiongozi huyo Thamini. Kiongozi huyo hawezi kuwathamini Watanzania, hawezi kutenda haki kwa Watanzania. Ndugu zangu, suluhisho ni nini? Ni wajibu wetu. Tunahitaji viongozi ambao itakuwa ni chaguo la Watanzania. Hatuhitaji kuendelea na viongozi ambao ni wezi wanaonyang'anya haki za Watanzania. Tunahitaji kupaza sauti, tupate katiba mpya, tupate tume huru ya uchaguzi. Ninaomba niwaambie ndugu zangu, tusipopaza sauti zetu tukadai katiba mpya, tukadai tume huru ya uchaguzi, CCM wataendelea kutuibia siku zote, na huku chini tutaendelea kupigika. Tutaendelea kila siku kulia, maisha ni magumu, hali zetu ni mbaya. Leo bandari yetu inauzwa, mambo mengi yataafishwa. Ndugu zangu wanajimbo hili la Ubungo, niwaombe tuamke, tupaze sauti zetu. Ili jambo la katiba mpya sio jambo la Chadema peke yake, ni jambo kwa ajili ya maisha yetu, ni jambo kwa ajili ya vizazi vyetu, ni jambo kwa ajili ya wajukuu zetu, ni jambo kwa ajili ya watoto wetu. Tusipopaza sauti, iko siku moja tutakuja kuchekwa na wajukuu zetu. Ndugu zangu, naomba niishie hapo kwa sababu bado tuna wazungumzaji ambao ni kwa ajili ya mkutano huu. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Chadema, Mungu ibariki jimbo hili la Ubungo. Asanteni sana.